Mheshimiwa mbunge amefurahi nalo sana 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 sana. Kwa nini amefurahi nalo sana? Kitendo cha kufika sehemu kama hizi mkagundua nyinyi wenyewe watoto wenu kwamba ndo wana shida na hili jambo, kabla mjaangalia sehemu zingine zozote zile, kwa kweli ameliunga mkono. Ndio maana akawiwa kwa mfuko wake wa fedha ambayo ingeenda pale kwa Mwikwabe pale kununua hata maziwa, akasema ilete pale Kwigogo kwenye saiga zake 9. Kwa hiyo nimekuja hapa kuleta hizo fedha. Ni nini? Kwa nini nasema hapa? Hili jambo limemfurahisha sana, kwa sababu jambo hili la shule kwenu nyinyi, yeye amewiwa na mpaka kuamua kuchanga hizo fedha. Tunaomba sana msiwasikilize wanaobeza maendeleo yetu sisi wenyewe. Mkiwasikiliza hao, tumemvunja moyo yeye, tumemvunja moyo serikali. Sasa hii sio sawa sawa itakuwa. Kwa hiyo niombe sana saiga zote 9. Nafikiri na kwangu nimeisikia hii mumu. Tushikamane vivyo hivyo. Na amesema juhudi hizi alizozianzisha kwa shilingi 900,000 kwa kila 100,000 kila saiga. Kwa hiyo nia yake kumbe bado ni kubwa sana katika hii shule ya Kwigogo. Kwa hiyo niwaombeni sana msife moyo. Hatua tulianza nao ni nzuri, inaenda sawa sawa. Niwaombeni sana kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge, anawapendeni sana watu wake.
Jamani, kwanza mimi nimpongeze mbunge wetu kwa msaada aliotupa. Kwa hiyo nachowaahidi mimi ni kwamba tushirikiane kwa nguvu zote ili tuokoe maisha ya watoto wetu wasiumie.
Mimi niwape rai yangu. Kuna mtu anaweza akakaa huko pembeni anabeza kwamba shule haitajengwa. Mpeni pole. Tumekubaliana? Nenda mkampe pole. Mwambie sisi tumeamua shule itafanya nini? Itajengwa. No matter kwamba ni utekelezaji wa ilani, lakini tumeshafanya nini? Tumeshajitolea. Yaani haijalishi kama CCM inatekeleza ilani yake, lakini wananchi hawa wanachokitaka ni kwamba watoto wanaotoka hapo kwenye huu umbali waweze kufaidika na hii shule, si ndio maana yake? Watoto wameugua vidonda vya tumbo jamani. Watoto kumtoa hapa mtoto wa darasa la kwanza chekechea akaenda Itilyo akarudi, kweli inawezekana? Sasa semeni, mimi nimesema hivi, tutajenga.